Life Clubs of Kenya vya eneo la Bonde la Ufa kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu pamoja na benki ya State Bank of Mauritius waliongoza mkutano muhimu wa upanzi wa miti katika kaunti ya Nakuru. Mkutano huo wenye kauli mbiu Climate Action for the Nation ulishirikisha zaidi ya shule tano za Nakuru ili kuhamasisha umma kwa ujumla juu ya umuhimu wa kuchukua hatua kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na kuongeza sauti ya vijana kuhusu jukumu la kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi.
My name is Titus Metal, the Assistant Director in charge of Lake Nakuru National Park. We are raising awareness on climate change. Our children are the next generation to come. So it is important for them to know the issues of climate change. Our aim is to plant 1 million every year in our national parks and in all other areas, and give these tree seedlings to the communities to plant also in their places.
My name is Anam Echakari, Regional Head for Wildlife Clubs of Kenya. We know and we understand that schools are a critical mass, and when we involve them and when we allow them to participate, then we can be able to achieve the 15 billion trees by the year 2032. We are also doing this as part of ensuring that we are leaving the right legacy to our children. We are passing the right values, the values of them caring for environment to them.
My name is Rosemary Kimani, the Deputy Regional Director of TVET Central Rift. Every TVET institution is planting trees in collaboration with the Kenya Forest Research Institute, and we are collaborating with them. We are starting tree nurseries in every institution.
Kwingineko, kura ya maoni kutoka kwa Wakenya uliofanywa ama zilizofanywa na shirika la Infotrack kunradhi.